Niache! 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 Niache!
Adela, vipi tena mke wangu? Kuna shida gani lakini? Eh? Tulale mke wangu. Kuna nini?
Ndoto.
Nimekwambia acha kuangalia picha za kutisha usiku mke wangu. Adela, nini? Kuna nini tena? Oh, umeona mazombi hayo, mazombi hayo, umeona? Hebu tulale mke wangu. Tulale mke wangu. Acha kuangalia picha za kutisha usiku. Adela.
Haya mwanangu, mbona saa hizi?
Mama, kuna ndoto inanisumbua twende.
Kuna kitu kinakusumbua? Haya, karibu mwanangu Dela, tuongee.
Ndio mama.
Pita mwanangu.
Sawa mama.
Karibu mwanangu.
Basi mama, nimekuja. Kuna ndoto inanisumbua
Ndoto gani mwanangu Adela?
na inajirudia mara kwa mara. Ninaota nina mtoto na kuna mtu anakuja anamkatakata mapanga, na nikisema nimsaidie mwanangu anikatakata na mimi. Ina maana gani mama?
Hiyo ndoto mwanangu sio nzuri.
Kivipi mama?
Inaashiria utapata mtoto, lakini huyo mtoto atakuwa na matatizo.
Kivipi mama?
Mwanangu Adela,
Ndio mama.
kuna fumbo na kuna siri na kuna hadithi mwanangu.
Nasi.
Hiyo ndoto sio nzuri mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwa hiyo nitafanyaje?
Inabidi uwe makini mwanangu, na pia inabidi uwe na siri. Sisi wanawake tuna siri nyingi mwanangu, takiwa uwe na kifua.
Sawa mama, nimekuelewa mamangu.
Basi wahi kampikie mume wako mwanangu.
Ai mama.
Haya.
Ai.
Haya.
Ai mama, kweli?
Haya.
Mke wangu Adela.
Naam.
Kama unafahamu kilimo cha safari hii. Tumbili. Hasa kubwa kuliko ni hawa tembo walioingia sasa hivi mke wangu. Tembo ameingia usiku wa kuamkia leo. Wamekula mihogo, wamekula migomba. Ile ya pale bondeni pale. Yote hakuna mgomba hata mmoja mke wangu.
Sasa inabidi tulinde mume wangu.
Mke wangu, kuna wanyama wa kulinda ni sio tembo. Ah we. Tembo ana. Umeona kile kibanda cha pale shamba kile kibanda chetu kile? Unajua pumzikaga kile?
Ndio.
Kile kibanda yule ni mtoto wa tembo.
We.
Tembo mwenyewe mkubwa kama hichi kibanda chetu tunachoishi mke wangu. Tembo mkubwa. Alafu na wengine mke wangu, nimesikia mama amekuja. Kwa hiyo inabidi jioni sasa Mungu akijalia nikamuone.
Sasa tungeenda wote?
Hapana. Ni haraka sana. Ngoja kwanza niende nikamuone.
Kwa nini?
And then za baadaye twenda wote. Na sababu mimi mamangu namfahamu, mamangu ni mkorofi sana. Kwa mpaka nikae naye chini, mama nimepata hivi mwenzangu tunaishi hivi na hivi na hivi. Then kesho twenda wote sawa mke wangu?
Basi sawa.
Maana kwa ni haraka sana tukienda haraka haraka tu. Ngoja niende kwanza misaa.
Sawa.
Sasa ngoja basi nijiandae andae hapa. Nielekee huko.
Shamba? Ah, sawa.
Haya, kwa baadaye.
Haya.
Ngoja nijiandae kidogo.
Haya, baadaye basi. Usichelewe. Haya.
Maria mdogo wangu. Naona uko busy na simu tu. Haujapenda ujio wangu dadangu?
Hapana kaka, hata sio bibi.
Hapana, muda mrefu. Unajua nimekuja muda mrefu na kama tuje na muda mrefu inabidi uwe na hata shauku shauku na mimi kidogo.
Kaka, najua simu na simu za nani?
Angalia mamangu, mitandao hiyo inadanganya watu hiyo.
Hapana kaka, hata usijali. Niko naingia YouTube hapa WhatsApp. Tunajua sio wanawake tena.
Huyo mama vipi, uko mbali sana au?
Ipo ndani mama.
Bwana mwanangu, kuja saa ngapi?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Jambo.
Ah, sijambo.
Za hapa.
Ah, kumshukuru Mungu mamangu.
Kwema hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu mama.
Tumewavamia tu ghafla mwanangu.
Ah. Mama acha. Ah, naona leo nipata kalikizo kidogo, kasema ngoja nitembee tembee nyumbani.
Karibu mwanangu. We Mary, hujaniona tuseme?
Bah, mama hapana.
We mwanangu, na tabia yako ikoje wewe? Mbona uko hivyo? Amezoea maisha ya mjini basi ya kujilegeza legeza. Ndio kama hivyo unavyomuona mwanangu.
Mama asome. Asome lakini
Mwanangu amemaliza chuo hivyo ndio asubiria majibu.
jua. Haya.
Yaani huyu basi ndio ameshakuwa hivi.
Haya, habari yake ni mamangu.
Ni nzuri tu mwanangu. Haya za huku.
Wanasemaje hapa?
Wazima tu.
Naona Maria hapa anachati sana na simu. Yaani ana kazi nyingine. Tangia nimekuja hata kunipokea, nipokee vizuri, nimekuja nimetulia.
Mwanangu sio.
Hivi kwa tumezaa tumbo moja na Maria?
Wewe nao umempokeaje kakako?
Masi mwambie shikamoo kaka, hata kama nimpokeje?
Kwani hujui kama kakako yule? Uwage na heshima nawe mwanangu.
Sasa mimi heshima gani lakini?
Uwage na heshima mpaka chuo chuo kuachana nayo mama. Utakuja kuharibikiwa ujue.
Basi sawa mama.
Kakako yule.
Sawa.
Mama, tuachane naye. Leo ndio kidogo nimeona nimepata nafasi.
Ndio.
Nimeona nitembelee nije nimione mamangu.
Ndio mwanangu.
Mama.
Nasikia umeoa.
Mama hapana, sijaoa bado. Ila tupo kwenye majaribio.
Mwanangu Kei, mwanamke sio mtu wa majaribio. Sio mbegu ile kwamba ni mpunga unataka kuotesha ili uweze kupanda mbegu uweze kupata mavuno. Kwa hilo siwezi kukubaliana nalo. Kama unataka mwanamke, tafuta mwanamke wa kuoa, sio wa majaribio. Umeoa familia gani?
Kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Abdalla.
Ndio.
Ana binti yake mmoja hivi naye amesoma soma kidogo, anaitwa Adela.
Adela?
Unafahamu kwani?
Mami namjua huyo binti, nimesoma naye kama ni Adela, namjua mama. Namjua vizuri mwanamke.
Lakini si uko vizuri?
Mama, kuhusu Adela. Mama, Adela si mwanamke wa kuoa, wala si mwanamke wa kuishi naye katika nyumba.
Kwa nini?
Adela kaolewa mara kibao, alikuwa sijui Dar, si Mombasa, sijui wapi na kaachika. Sio mwanamke mzuri wa kuoa yule mama yangu nakwambia. Hamna kitu mama yangu. Adela mimi namfahamu vizuri, namjua Adela tabia zake zilivyo mama yangu.
Wewe unamfahamu kivipi Adela?
Kaka, nimesoma naye mimi namjua, ana tabia chafu yule mwanamke.
Ni sawa umesoma naye, wewe ndio unaishi naye.
Kaka usiwe mbishi kakaangu. Nisikilize mimi mdogo wako, Adela namjua vizuri tabia zake zilivyo kakaangu. Nisikilize kaka. Napokuambia, nielewe mimi ninachokuambia mamangu.
Mama, hivi mwanao ana adabu kweli? Anaweza kuchagulia mwanamke wa kuishi naye mimi huyu?
Yaani mama Adela kaolewa sehemu nyingi ujue. Kaelewa Tanga, Mombasa, sijui Dar. Kaachika kwa mume wake. Alafu wangu ndo anamfuata mwanamke kama yule.
Kweli?
Ni sawa mama, lakini hamjui Adela kuliko mimi ninavyomfahamu. Mimi ndio nimeishi naye sasa hivi na mwaka wa pili na Adela. Kwa ataniambiaje kuwa Adela hafai?
Kei mwanangu, naomba ufanye mpango umletee huyu binti nimuone.
Naam.
Nataka kumfahamu.
Mama, kakangu amemleta nani Adela hapa nyumbani?
Kwa nini wakati nimemwagiza?
Kaka hawezi akamleta hapa nyumbani Adela mamangu nakwambia. Hawezi kumleta hapa nyumbani. Nasema nikwambie kitu. Abidi mimi kisha nitoke hapa nyumbani. Niende paka kwa kaka kumwangalia huyo mwanamke wake.
We, shika adabu yako. Tena ushike adabu na ikushike. Mama, huyu mwanao umelea vipi mtoto wako? Na mbona mimi hujalea kama ulivyomlea huyu?
Hapana, hata yeye ni kama wewe tu nilivyowalea wote.
Alivyo subiri mama, subiri nikwambie kidogo. Nilipoingia tu, shikamoo kaka, kamaliza yeye na simu. Simu ni muhimu kuliko mimi eh? Tuna muda gani tujaonana mamangu? Yeye ndo aliniagizia. Hebu kaa na mwanao vizuri. Kaa na mwanao vizuri. Mpe tabia njema. Mpe maadili ya kuishi na watu. Sasa mimi ni kakake. Tumbo hili moja. Je, mtubaki? Leo umeniambia nimlete mke wangu hapo muone. Yeye amesema hawezi kumleta. Mama, sija kufanya kitu. Naondoka hapa. Kaa na mwanao. Endapo kama tabia yake itakuwa ni hiyo hiyo, hamtaniona hapa.
Sawa sawa baba, hamna shida. Ndio shakuwa hayo makubwa hivyo ndio kuondoka hivyo mwanangu. Yaani mwanangu kwambie, inawezekana mwanamke kishazunguka huko kajichokea mwanangu. Aje kwenye familia yangu mimi alete majanga kwenye familia yangu.
Aka mwanangu hata sitaki.
Mama namjua mwanamke Adela, nimesoma naye, namjua vizuri tabia zake.
Eh?
Huyo mwanamke kazi ipo mamangu.
Hapana, mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali mwanangu aishi na mwanamke ambaye haeleweki.
Alafu kama unasema eti mimi nadharau, si mimi nani, wakati mimi namwambia.
Hapana, siwezi kukubali hilo. Mimi ndio Mama K. Nimemzaa mwanangu mwenyewe. Kwa hiyo sitokubali mwanangu aishi na mwanamke ambaye haeleweki.
Basi sawa mama.
Umenielewa?
Sawa.
Uende kesho asubuhi kule ukachunguze mwanangu, unasikia?
Sawa mama.
Ndiyo mwanangu.
Napenda unywe dawa mke wangu. Kwa kuwa usipokunywa dawa, unajua mimi naosha vyombo afu hapa nakuta wanapita wanashikaji wanapita hapa. Yaani baadaye yani Facebook yani unajikuta umeonekana live yani Facebook utajisikiaje?
Usijali mume wangu, si unanisaidia?
Unajua noma. Nakaza tu kwa sababu mtu wa kiume nini, kwa sababu mke wangu nakupenda nini.
Sawa mume wangu.
Unafahamu wazi kabisa. Na mimi nikiumwa nyumba yote inakwenda chini. Nilidute bwana we.
Odi. Odi.
Karibu hivi.
Ah, sister huyo.
Shikamoo kaka.
Mara vipi?
Safi za hapa.
Karibu hivi.
Asante za kwenu.
Ah, saa hizi tena nini?
Hamna. Nimekuja kwa nani? Nani wifi?
Eh, mama we.
Karibu hivi, karibu.
Asante.
Karibu karibu.
Asante.
Aya vipi?
Salama, mnaendeleaje?
Jambo nyumbani aje.
Hawajambo. Kaka za hapa.
Nzuri vipi?
Safi, mnaendeleaje?
Wema.
Mimi ndio namuona kidogo.
Ah, beseni yako mengi sana hapa nje. Mlikuwa mnafanyaje hapa?
Kakako alikuwa anasaidia kufua nguo.
Nani?
Kaka yako?
Kaka alikuwa anafua?
Ndio. Alikuwa anafua nguo.
Ah, sawa, kuna shida. Kaka.
Umeshayapata, yapeleke sasa.
Mimi hapa kaka?
Ndio wewe.
Ah, mimi mje tu kuwasalimia kaka. Unajua siku nyingi sijawaona. Ayapata dawa huyu hapa?
Muulize si huyu hapo uko naye hapo.
Ndio wifi, nimepata hizi hapa namalizia usiku.
Yaani mbea unamjua tu yani.
Na hizi dawa mbili.
Eh, wifi. Eh, wifi.
Ah.
Ndio anaumwa. Unamchosha, mwache mke wangu atulie bwana.
Mapipa amejaa tu masufuria ya jana, sijui ya mawali, naona wenyewe hapa.
Tunavyo.
Si unajua naumwa wifi yangu. Eh, karibu sana.
Na kuna wifi yangu nanenepa na unazidi tu kunawili yani kwa mweupe.
Acha tu wifi yangu jamani.
Eh, wifi.
Baby.
Hapa kijijini una muda gani?
Kama miaka 3 hivi.
Ah.
Ndio kuanzia kakako aliponioa.
Kumbe.
Eh.
Iza tu kaka.
Sawa ndio umeuza lakini sio sawa unasumbua mke wangu. Mdomo unakuwasha hapo kama sungura kwa namchunga vile.
Kaka na
Ah, vipi mama, jambo?
mama jambo anasalimia.
Eh.
Eh.
Karibu sana wifi yangu.
Wewe.
Basi sawa nishakaribia.
Karibu.
Eh, fuma sema unaumwa nini?
Yaani kichwa tu kinanisumbua, kichwa kinanisumbua.
Ah, kichwa. Ah.
Umeshasikia mtu anaumwa. Kila saa unaumwa nini? Unataka kukuta drip hapo juu. Limening'inia. Ujue ndio anaumwa.
Hapana.
Ah bwana, usitutie kuchunguzana bwana. Maisha gani haya tunapelekeana?
Kaka mimi nimeuliza tu.
Alafu wewe utakuwa mbea sana wewe. Nimeshakwambia hapa kuna usifiki mjue tabia zenu za ajabu ajabu wewe.
Basi mume wangu.
Namjua mimi huyu.
Basi wifi yangu mimi na nani nataka tu niwaache niende zangu nyumbani.
Sawa wifi, salimie mama.
Basi sawa. Kaka. Nani mimi naomba niwaache kidogo.
Fanya haraka.
Asa wifi.
Aya wifi, karibu.
Basi tutawasiliana na wifi yangu.
Aya, salimie mama.
Basi sawa, ugua pole.
Aya wifi.
Ah, kaka mimi naenda nyumbani kaka.
Hata maneno yanatoka na nenda.
Ah, come back salama.
Haya salimie mama.
Aya, kweli.
Ah, bye. Ah, kaka, bye bye.
Bwana we.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Ndio maana mnenepi. Utabaki hivyo hivyo na utaolewa wewe. Mke wangu mbea. Huyu ameanza umbea akiwa na umri huu. Mbea kweli kweli huyu. Alisutwa na wenzake shuleni, mkuja uso wao umejaa majivu. Huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu.
Mume wangu usikuta akaenda kumwambia mama.
Atamwambia namwambia, kwani hajui atamwambia? Na akamwambia yote.
Mama, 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 mama.
Nini wewe?
Mama, hebu njoo bana.
Ah, kuna nini tena?
Mama njoo bana.
Kuna nini?
Mama njoo, njoo mama.
Kuna nini? Wewe utaniwa na presha jamani.
Mama njoo kwa.
Mbona mbio mbio hivyo?
Mama njoo kupo huyu mama bana, mama njoo.
Eh, jamani. Yaani wewe mtoto wewe, hakuna nini tena?
Njoo mama kwambie bana.
Ah, hebu kaa hapa, kaa hapa.
Njoo hapa.
Ah, kuna nini?
Mama.
Kwanza mpumue makubwa.
Haya yapi haya tena?
Mama acha mama.
Hayo yapi?
He Mungu.
Niambie.
He,
Niambie, utaniwa na pressure mama yako, unanijua nilivyo.
mama hata usijali mamangu, usijali, usijali kabisa.
Njoo basi kwenye point ongea.
Unajua nini? Jana nimekwambiaje? Yeye nimesema kama simu nitaenda kwa nani? Kwa kaka kule.
Ndio, ndio.
Seti. Basi sawa. Leo nikamka asubuhi asubuhi nikaenda zangu kwa kaka kule. Nije kukuta bwana wewe. Acha mama.
Umekuta nini mwanangu?
Adela.
Eh?
Adela mkaza mwanao mama.
Adela huyo ulomsema wewe ama?
Mama huyo huyo Adela mama. Adela nimemwona kwa macho yangu mawili mama Adela, namjua vizuri mimi nimesoma naye Adela mama. Yaani mama.
Makubwa.
Kaka anafua. Kaka anapika. Yaani Adela kazi yake ni hivi tu, unakuta iko hivi. Yuko kabisa na simu.
Kafikia hapo.
Hii.
Anafua na kupika.
Ndio hivyo mama.
Huyo mwanamke kamfanyia nini huyo? Yaani kakako mbishi mbishi mbishi, unachomwambia haelewi kwa nini?
Mama hilo dogo kubwa ni hii hapa.
Ehe.
Ametoa mimba hizi.
Ngapi?
Hizi tatu.
Tatu. Kuna kuzaa kweli tena hapo?
Hapo hamna kitu.
Kuna kuzaa mani? Maya yake akisha kangia chips huko kweli kuna kuzaa tena hapo? Mimi nataka wajukuu hapa zunguke huku na kule. Eh? Kuna kuzaa tena hapo? Huyo mwanamke atamuacha. Nasema hivi, mimi ndio nimemzaa yule pale. Kwa hiyo mwanamke lazima amuache. Siwezi kukubali hilo. Yaani hilo haliwezi kukubalika kabisa. Na nasema hivi, sitarudi mjini mpaka hakikishe kamwacha huyo mwanamke.
Nishakupa ubuyu, nishakupa umbea. Ko.
Mwanangu kwanza tu mimi mwenyewe nimeshachoka hapa, wewe nenda.
Ila basi kalale mama.
Hamna shida mwanangu, mwenyewe tushachoka akili hapa.
Haya mama. Hapa ndo kwa kaka tushafika.
Ah, ndio hapa.
Eh, utamwona mwanamke mwenyewe.
Sawa.
Odi.
Karibu hivi.
Karibu tena.
Asante.
Karibuni mama.
Asante, ifiza hapa.
Hodi hapa.
Nzuri.
Karibuni.
Asante mama, kwema.
Asante mama.
Marhaba, za hapa.
Nzuri.
Asante. Baba yupo?
Hayupo.
Hayupo Kibwana? Ah, tukuja kuwasalimia.
Karibuni ndani basi.
Asante mama, hata sikae ndani kuna joto. Yakae tu hapa nje.
Ndo.
Ndio huyo.
Ndio huyu.
Nyani yako hamna lolote hapa.
Ah, mama za nyumbani.
Ni nzuri. Haya, kwema kabisa.
Hatujambo mama. Karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni.
Huyo ndio mke wa Kibwana.
Ndio mama.
Mbona nimemwambia uje nyumbani toka nimekuja hapa hujawahi kuja nyumbani? Nakuuliza. Wewe ndio Adela?
Ndio mama.
Una miaka mingapi na Kibwana toka mmeoana?
Miaka 3 mama.
Oh. Toka mkae hujabahatika kupata mtoto?
Ndio mama.
Hujawahi hata kupata hata ujauzito hata mara moja? Una matatizo?
Hapana mama.
Yeye ndio mwanaume wako wa kwanza au ulishaolewa kabla yake? Hii ni nyumba yako wangapi kuishi? Umeshakaa na wanaume wangapi? Sina kuuliza. Hivi kumbe wewe jeuri. Hapa kazi ipo. Kazi ipo hapa kwa kweli mwanangu. Ushazunguka huko. Ndio umeona kwamba hapa kwa Kibwana ndio umekuja uamue kumuoa na mwanangu pia, si ndivyo?